Salamu popote mlipo, tunawatakia usiku mwema, tunawatakia mchana mwema kufuatana na muda wenu. Tunakaribisha katika Kwizera 90 TV. Kwizera 90 TV ni studio ambayo inaweza kuwa wa vijana wanakuwa wanakusanyika pamoja, wanatoa mawazo, wanatuongesha mengi au wanatufundisha vitu vingi. Tena kwenye Kwizera 90 TV tunakuwa na mahubiri, watumishi wa Mungu wanaweza kuwa wanafika hapa halafu wanatufundisha kupitia neno la Mungu. Sasa kwa siku ya leo tuko na mgeni wetu ambaye amefika hapa kwenye Kwizera 90 TV, lakini kabla hajajitambulisha, ngoja tuwaombe kitu kimoja, mfanye share kwenye Facebook au kwenye YouTube Live. Kwizera 90 TV mnatufuata kupitia Facebook Live na Instagram na YouTube. Sasa tunakuomba kabla hatujaanza, tukuombe ushare, ufanye share, usambaze vipindi vyetu ili watu wajue kwamba tuko live. Tunakukaribisha tena kwenye Kwizera 90 TV. Kama nilivyowaambia, leo tuna mgeni kabisa ambaye amefika hapa kwenye Kwizera 90 TV. Ngoja tumpe muda ajitambulishe. Karibu.
Jambo sana wapendwa wasikilizaji, mimi naitwa kwa jina la Apolina, ndio jina langu, na nafurahi sana na mimi kuwa katika studio hii ya Kwizera TV. Nawakaribisha nyote mpate kutufuatilia kwenye kipindi hiki. Karibuni sana.
Asante sana. Kama mlivyosikia, leo tuna mgeni wetu ambaye ni Apolina. Apolina ndio mgeni wetu wa leo kwenye Kwizera 90 TV, na kama nilivyowaambia, tunawaomba kabisa mfanye share na subscribe kwenye Kwizera 90 TV ili vipindi vyetu viwe vinafikia bila shida, na ufanye share kwenye YouTube yako au kwenye Facebook ili watu wengi wajue kwamba Kwizera 90 TV iko online. Kabla hatujaanza, ngoja tumpe muda tena Apolina atuambie anafanya kazi gani. Apolina amefika hapa kwenye Kwizera 90 TV, tumuulize kabisa atuambie anafanya kazi gani. Hebu Apolina, unafanya kazi gani ili watu wajue unafanya kitu gani na waendelee kujua zaidi. Karibu.
Ya, nashukuru sana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, bado ndo naanza kabisa na sina kazi nyingine, bado mimi mwanafunzi. Ya, ndo kazi ninayoifanya, lakini kazi ambayo kabisa kazi ya Mungu ambayo naifanya ni kazi ya kuimba nyimbo za Injili. Ya.
Munamsikia kabisa Apolina anasema kwamba yeye ni mwimbaji na tena anasema kwamba ni mwanafunzi. Uko mwanafunzi?
Yeah, niko mwanafunzi.
Okay. Mmesikia kwamba Apolina ni mwanafunzi. Apolina ni mwimbaji tena ni mwanafunzi. Ngoja tukuulize Apolina, sasa umetuambia kwamba wewe ni mwimbaji, unaimba nyimbo gani? Unaimba gospel au unaimba nyimbo za kidunia?
Mimi ni mwimbaji, naimba nyimbo za Injili. Yeah.
Unaimba nyimbo za Injili kabisa.
Yeah.
Tunamwona kabisa Apolina anapendeza kabisa, kisha muona kabisa, namuona kabisa huyu ni mtu ambaye amepakwa mafuta na Yesu kabisa, anaimba nyimbo za Injili. Hebu Apolina, umetuambia kwamba yani unaimba nyimbo za Injili. Hivi umeshafika kwenye nyimbo ngapi? Kwa sababu unaweza kusema kama unaimba nyimbo za Injili na wakati haujaanza kutoa. Hivi umeshaanza kutoa video au audio au?
Yeah, kwa sasa hivi kwenye YouTube yangu nina nyimbo karibuni nyimbo 4. Nyimbo mbili ni za ziko na nini? Yaani nimetoa video na zingine mbili bado ziko audio.
Mbao ziko audio.
Yeah, yani zote ni mbili na audio ni mbili, ndo 4, yani nyimbo 4 kwa zote.
Unasema za video ni ngapi?
Yeah.
Mnamsikia kwamba Apolina leo ni mgeni wetu wa leo wa Kwizera 90 TV. Anasema kwamba yeye ni mwimbaji kabisa, anaimba nyimbo za video na gospel, na kama unataka kuzijua anasema kwamba yuko kwenye YouTube. Apolina anasema kwamba uko kwenye YouTube, lakini watu wengi maybe hawajakujua kwamba uko kwenye YouTube. YouTube yako anaweza kufuataje? Anaweza kujua kwamba jina yako ni nani kwenye YouTube?
Oh, kwenye YouTube yangu na mimi naitwa kwa jina la Apolina Japhet. Ya, ukienda tu kuandika hiyo jina utanipata kabisa.
Yeah. Yani kama unaona hapa kwenye screen ameandikwa Apolina Japhet. Ukienda kwenye YouTube unampata kabisa na unaanza sikiliza nyimbo zake kwenye video na kwenye audio. Sasa Apolina, umetuambia kwamba wewe ni mwimbaji na umeshatoa video.
Na hivi unasema kwamba na zingine ziko audio. Sasa kitu gani kilisababisha ili wewe uanze kuimba nyimbo za gospel?
Kilichosababisha naweza kusema kwamba mimi nimezaliwa kwanza kwenye nyumba ya Kikristo, nimekomalia kwenye nyumba ya Kikristo. Sasa ile nani ya yani kama vile kilichosababisha mimi nianze kuimba nyimbo za Injili, yani mimi pekee nimejisikia ndani yangu kwamba kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu, ndio maana nimeanza kuimba nyimbo za Injili. Sio kwamba sababu nimeona mtu mwingine fulani anaimba au kwa sababu nimetaka niende kuonekana kwenye YouTube, hapana, lakini ni kitu ambacho Mungu nimeona ndani ya moyo wangu Mungu amekiweka, ndio maana nimeona niamue kufanyia kazi, nimfanyie Mungu kazi kupitia uimbaji.
Ina maana sasa wewe ni Mkristo kabisa.
Ndio. Ya, mimi ni Mkristo naokoka, naingia kanisani la Free Methodist.
Unaingia kanisa gani? Free Methodist.
Yeah.
Sasa ukisema Free Methodist, Methodist inamaanisha nini?
Free Methodist ni kama vile yani uhuru, yani uhuru Kiswahili ya.
Uhuru. Kama mnavyosikia, Apolina Japhet ni mwimbaji tena ni Mkristo, anaingia kwenye kanisa ya Free Methodist na ndio maana alichagua kumwimbia Mungu, na anatuambia kwamba yeye kwenye uimbaji wake hakushika kwamba hakufuata mtu mwingine au kutafuta mtu mwingine au kuangalia mtu mwingine, anasema kwamba huyu ni mwimbaji, acha na mimi niimbe. Yaani roho yake ndo ilisababisha na aanze kuimba nyimbo za gospel. Sasa wewe ni Mkristo, wewe ni mwimbaji wa kanisani. Sasa unaweza kuwa na ndoto inakuja kabisa moyo wako, unakuta kabisa yani ni kitu ambacho kinakuja kila siku. Hiyo ndo ndoto yako, usiogope na wewe kabisa naweza kuimba na unamtumikia Mungu kama Apolina. Apolina ameshatuambia kwamba yeye ni mwimbaji na ameshatuambia kwamba ni Mkristo kabisa na anaendelea kufanya vizuri. Kama unapenda kumuona kabisa nyimbo zake, uende kwenye YouTube uandike Apolina Japhet, utazipata pale kwenye YouTube. Sasa Apolina, tunaenda kuuliza maswali. Umetuambia kwamba wewe ni mwimbaji na wewe ni Mkristo. Siku hizi wa vijana wengi sio Wakristo na tena sio waimbaji. Kitu gani unaweza shauri wa vijana kama wenzako?
Yeah, kitu ambacho nataka kushauria wa vijana kama wenzangu, wa dada, wa kaka, yani tusipende mambo ya dunia sana, tupende kumtumikia Mungu kwa sababu unajua kwamba dunia siku moja itaisha.
Mm. Mm.
So haina sio kama vile neno la Mungu linavyotuambia kwamba ni faida gani mtu kupata yani raha ya dunia kisha mwisho ukose ufalme wa mbinguni.
Mm.
So ni vizuri sana vijana wenzangu tumtumikie Mungu. Kama Mungu amekupatia kipaji cha kumtumikia, tafadhali tumikisha ile karama ambayo Mungu amekupatia.
Mm. Mm.
Yeah, hiyo ndio shauri yangu kwa hao vijana wote.
Kabisa kabisa, kisha sikia ndoto yako usifiche au usiogope kuitoa kabisa.
Ndio.
Apolina anakuambia ukishasikia ndoto kabisa itoe na watu watashangaa na watakupenda. Hakuna mtu ambaye yani hata kuchukia, atakupenda tu, na asipokupenda unamtumikia Mungu, Mungu ataendelea kukupenda.
Yeah. Ndio.
Na usifanye kitu juu ya watu, usifanye kitu juu kinamfurahisha Mungu. Sasa Apolina, umeshatuambia kwamba wewe ni mwimbaji na maybe kuna watu wengi ambao yani hawajasikia nyimbo zako na hawajawahi kusikia hata kuona hata video yako, na hata maybe watu wengine wanatufuata sasa hivi wanasema Apolina ni mwimbaji kweli? Sasa watu wengi maybe wanakuangalia na wengine wamekujua, wengine hawajakujua. Unaweza tuambia kwanza, hivi tuko Marekani, ulipitia wapi na wapi kabla hujafika hapa Marekani?
Oh, mimi nimezaliwa kwanza, tuseme kwanza kabla sijazaliwa mimi wazazi wangu wametoka Kongo, wakatoka Kongo, wakaenda nani Tanzania.
Mm. Mm.
Tanzania ndio kwenye nimezaliwa, tukakaa Tanzania muda mdogo kidogo, kisha tukaenda kwenye nchi ambayo inaitwa Mozambique.
Mm.
Tulikaa pale kwenye kambi kama ilikuwa ni kama vile nani miaka 15 ndio tumeishi pale.
Mm-hmm.
Kisha kutoka pale Mungu akatusaidia tukafika huku Marekani.
Mm.
Yeah.
Kabisa kabisa, unafuata Kwizera 90 TV, na Kwizera 90 TV ni studio ambayo inaweza kukupa muda, unatoa maoni yako, kushauri vijana, kutoa kitu ambayo unachokifanya ambayo ni kizuri kabisa, unaweza kuchangia wengine au unaweza kuonyesha wengine ili na wenyewe wasio wanaogopa kabisa kutoa ndoto zao na mashauri mengi kabisa. Tena Kwizera 90 TV inaweza patia watumishi wa Mungu wanahubiri Injili, wanatushauri hasa sisi vijana Kwa sababu najua hivi tumeshafika siku za mwisho wa vijana kabisa, hivi hawajali chochote kabisa. Yani wanafanya vyovyote wanavyopenda na wameshafuta kabisa karama zao na ndoto ambao walikuwa nazo wameshazifuta kabisa, wanafuata vitu vingine. Lakini leo Apolina yuko kwenye Kwizera 90 TV, anaendelea kutuambia chenye anafanya, na anatuambia kwamba yani amepitia Tanzania, Mozambiki, tena hivi anafika Marekani. Kama wewe unamjua huko Mozambiki na ulimuona zamani, ujue kwamba hivi Apolina kabisa anaendelea kumtumikia Mungu na ni Mkristo, na tena hivi sasa kitu kizuri sana ni mwimbaji wa injili za gospel. Na Apolina, tumeshasikia kwamba wewe ni mwimbaji kabisa, unaimba nyimbo za gospel. Tunataka kabisa tukuombe kwenye nyimbo zako ambazo unazipenda, utuimbie ka nani kadogo kabisa, au hata kawe karefu, tuimbie kabisa ili watu waone kabisa kwamba wewe kabisa Apolina kabisa ni mwimbaji. Utaweza?
Yeah, kama vile nani mtangazaji alivyosema, na nyimbo nne. So kwa hizo nyimbo zote nne amesema kwamba niimbe nyimbo zangu nazozipenda. Sasa mimi na nyimbo zote nazipenda.
Yani unaweza chagua moja tu utupigie kidogo, hata usipoimba yote kabisa, lakini uimbe yani kakipande kidogo tu wajue, yani washitue watu waonyeshe kama na wewe unajua kuimba.
Sasa
Maybe unaweza kusema kwamba wewe ni mwimbaji lakini hakubali kwamba wewe ni mwimbaji, lakini waoneshe tu kama unaweza tu.
yeah, okay.
Yeah, karibu.
So kuna wimbo ambao mimi naupenda sana kwa nyimbo zangu zote, ni wimbo ambao unaitwa kwamba Usikate Tamaa. So nitaimba ka part kadogo tu. Yeah. Okay.
Karibu.
Usikate tamaa, Bwana hajakuacha wewe. Usikate tamaa, Bwana hajakuacha wewe. Ongeza imani, imani yako nawe utashinda. Ongeza imani, imani yako nawe utashinda. Yeah, ndio hiyo.
Kabisa kabisa, mmeshamsikia kwamba yani ukiwa na imani utashinda kabisa. Huyo ni Apolina amefika kwenye Kwizera 90 TV, anakuambia kwamba yani yeye ni mwimbaji kabisa na ameshatoa nyimbo kabisa kwenye YouTube.
Yeah.
Ukitafuta Apolina Japhet unampata kwenye YouTube. Ebu uende subscribe. Watu wengi ukiwaambia subscribe kabisa wajue kusubscribe ni nini. Kusubscribe ni kumupa support mwimbaji au kumuonyesha kwamba kitu yani unachofanya unakipenda na umemsupport. Unaenda pale kwenye subscribe unaona yani kwenye wenyewe wanatumikisha YouTube ya French wanaandika s'abonner. Ukifinya pale s'abonner na maana umesubscribe, na Apolina ataona kwamba yani umeanza kumfuata, na akiweka nyimbo yake na akiweka audio yake itapanda kabisa, utamuona kabisa Apolina ameupload kitu kipya kwenye channel yake na unamwangalia bila wasiwasi. Hebu tunakuomba kabisa uende usubscribe kwenye Apolina channel na unapata nyimbo zake, na ameshatupatia kawimbo kake kadogo, yani usikate tamaa, usikate tamaa kabisa popote ulipo, kama uko Mozambiki, kama uko Tanzania, kwenye mkambi za wakimbizi, unajua kama watu wengi wanapenda kukata tamaa kabisa juu ya shida ambayo tunakutana nazo pale kambini. Sasa yeye hapo inasema usikate tamaa. Huo wimbo upo wote kabisa na ameshautoa uko YouTube. Kama unataka kuangalia kabisa na kusikiliza, hebu enda kwenye YouTube na utaupata kule kabisa. Ngoja tumuulize Apolina sasa, huo wimbo unasema kwamba yani umetoa nyimbo za video na nyimbo za audio. Huo wimbo unaotembea sasa hivi umeutoa video au audio?
Huu bado ni audio, bado sijatoa video.
Unasikia kabisa ameshautoa audio, lakini anajipanga kutoa video. Unajua video sio kitu kidogo sana, kitu kigumu, natakiwa kujipanga na sio kazi ndogo kabisa. Ila kwa maombi yako na support yako Apolina atasonga mbele na injili ya Mungu itaendelea kusonga mbele. Wewe uende tu unasikia hiyo audio, masiku atakapokuja yani utaupata kwa video. Tunaongea na Apolina Japhet ambaye amefika kwenye Kwizera 90 TV. Nimekwambia ndo mgeni wa leo kwenye Kwizera 90 TV. Ndio maana tumekuomba uendelee kushare na Kushare kwenye Facebook na kushare kwenye YouTube, kutoka kwenye YouTube na share kwenye WhatsApp, popote tunaweza kushare ili watu wengi wamjue Apolina kwamba yeye ni mwimbaji na anaendelea kufanya vizuri. Tunaendelea kumuuliza maswali Apolina, lakini tuko tunarejea kwenye muda wa mwisho, tunaenda kumalizia, lakini kabla tutamaliza tunaendelea kumuuliza maswali kidogo Apolina. Sasa Apolina, umetambia wewe ni mwimbaji na tumeshajua, tumeshaona kama wewe ni mazo naweza kabisa. Unapanga kumuimbia Mungu hadi lini?
Oh, hilo ni swali ambalo silo yaani mimi sijui kama kuna mwisho wote wa kumwimbia Mungu, lakini mimi yaani mpaka mwisho wangu wa dunia mimi yaani mpaka siku yenye nitatoka duniani labda ndio itakuwa mwisho wa uimbaji wangu. Ya, kwa sababu kila mtu ana siku yake ambayo itakuwa atakufaka. Ya, ndio hivyo sana mimi hiyo. Ya, mimi siku yangu ikifika ndio mwisho kabisa, ndio niseme ndio mwisho kabisa.
Kabisa kabisa, Apolina anasema kwamba yani atamtumikia Mungu hadi mwisho na ataendelea kumwimbia Mungu hadi mwisho, kwa sababu Mungu ametuweka duniani ili tumtumikie, ili tufanye nini?
Ya, ndio.
Ili tuendelee kuhubiri Injili kama alivyosema, mwende mkahubiri Injili. Sasa kuhubiri Injili ni njia, zipo njia nyingi. Kuko kuhubiri Injili kupitia wimbo, nyimbo, na kuhubiri Injili kupitia maneno, na kuna vingine wanasema kuhubiri Injili kupitia ivyivugo. Kwenye Kirundi tunasema ivyivugo, wanasema maneno mengi ya kufuatana kufuatana, usemi, kama hapo nasema kama ni usemi.
Usemi. Yeah.
Sasa hiyo ivyivugo ni usemi, unakuta anahubiri Injili kupitia usemi, lakini yeye Apolina Japhet anakuambia kwamba yani anahubiri Injili kupitia nyimbo na ni mwimbaji katika kanisani na ni mwimbaji katika binafsi. Sasa Apolina, katika uimbaji wako una watu wengine ambao unaimba nao au unaimba wewe binafsi?
Kwa uimbaji wangu mimi, kama vile kanisani naimba na watu kwa yani, lakini kwa uimbaji huu wa kutoa nyimbo kwenye YouTube naimba peke yangu mimi. Yeah.
Mumesha msikiliza kabisa Apolina Japhet kama anaimba nyimbo kanisani, yani kwenye kwaya kwa kifupi. Tena kwenye YouTube anaimba binafsi, lakini akiimba binafsi ndo unaonekana kwenye video wewe peke au unaonekana na watu wengine?
Kuna wakati mmoja naalika wenzangu wananisaidia na kuna wakati mwingine nafanya peke yangu. Yeah.
Mnamsikiza Apolina Japhet anaopendwa kabisa, na yeye akiwa anahubiri Injili kupitia wimbo wake, anaangalia watu wengine wanakuja kumsaidia kabisa kabisa. Apolina kama mnavyomuona anapendeza kabisa na ni mwimbaji na muda ameshapakwa mafuta ya Yesu kabisa, anang'aa anang'aa kabisa kila muda. Na wewe usikose kumtumikia Mungu ili mafuta ya Mungu aweze kung'aa kwako kabisa, na utaendelea vizuri na Mungu akishaona kabisa umeinuka unaenda kumtumikia, atakusapoti kabisa na atakusaidia. Sasa kabla hatujamaliza, tunaenda kufunga kipindi chetu cha Apolina. Tumeshakwambia kwamba mgeni wetu alikuwa ni Apolina Japhet. Anatuambia kwamba yeye ni Mkristo na anaingia ya kanisa la Free Methodist na ni mwimbaji kabisa. Ukienda kwenye YouTube, Facebook, unampata kwenye Apolina Japhet, unamkuta kabisa ameposti vitu vingi pale. Lakini kwa sasa tunakualika kabisa uende kufanya subscribe kwenye channel yako, ili akiweka kitu chake kitakuwa kinakufikia bila shida, na utapata notification kwamba Apolina Japhet ameweka kitu pale, kutaenda kuangalia kama ni audio au ni video. Sasa tunaenda kumalizia, lakini kabla hatujamaliza, ngoja tumuulize Apolina Japhet kitu ambayo kiko kwenye roho yake anaweza kukufikishia wewe unakuwa unatufuata kwenye Kwizera 90 TV kabla hatujafunga. Karibu Apolina Japhet, unaweza kuambia watu ambao wataangalia hii video ambao wanatutazama, waambie kitu ambao unaweza wafikisha kabisa kutoka kwenye roho yako. Karibu.
Yeah, kwanza nashukuru kwanza mtangazaji hapa kwa kunipatia nafasi kuja kwenye studio yake. Mungu ambariki sana. Na sio asishie hapa, azidi kuendelesha hata vipaji vya vijana wengine. Ya, neno langu la mwisho kwa kufunga na yani nataka kuambia washabiki kwamba mtarajie yani mambo mazuri, lakini nachowaomba sana ni support yenu, kwa sababu mnajua kwamba kazi ya uimbaji sio rahisi kabisa, yani sio rahisi kwa sababu kuna watu waimbaji wengi wanakata tamaa.
kwa kuendelesha uimbaji wao. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya kukosa support. So nawaomba sana support yenu, mnisupporti hata kwa maombi, naniombea Mungu, hiyo ni support kubwa sana. Hata kwa kuenda kushare na nyimbo zangu, hiyo ni support kubwa sana. Nawaomba sana mzidi kunisupport, sio mimi tu, hata waimbaji wengine wote mtuombee sana, kwa sababu kazi ya uimbaji sio rahisi sana. Na kwa kumalizia, naomba tu mkae mkao wa kula vizuri kabisa, kuna mambo mazuri yanakuja. Ya, na muda si mrefu yatawafikia kabisa, na Mungu awabariki sana wote ambao walikuwa na sisi, Mungu awabariki.
Kabisa kabisa, ukimwombea Apolina Japhet atasonga mbele, na ukifanya subscribe anaenda kusonga mbele. Na kama hutapenda nyimbo yake, fanya subscribe, watoto wake watapenda nyimbo zake, kwa sababu unajua sio kila mtu anapenda vyote, lakini msapoti tu, msapoti na Mungu ataendelea kukubariki.
Amen.
Huyo alikuwa ni Apolina Japhet, alikuwa anatufikisha kipindi chake na kutuambia kwamba yeye ni mwimbaji na ni Mkristo, na kama wewe unamjua Mozambiki na unamkumbuka huko Tanzania, umjue kwamba yani Apolina anaendelea kuvifanya vizuri na Mungu anaendelea kumsupport na anaendelea kabisa kumubariki. Tunakushukuru wewe ulikuwa unatufuata katika Kwizera 90 TV, na tunashukuru kwa support yako kwa kushare hii video na kwa kuambia wengine kabisa kupitia njia ya kushare. Kushare ni kusambaza, kushare ni kusambaza. Kuna watu ambao kuambia share, share ni nini? Share ni kusambaza, kusambaza kwa watu wengine. YouTube, Facebook, WhatsApp, una share kabisa. Hapo utakuwa umefanya vizuri kwa sababu watu wengi watamsapoti kwenye maombi, kwenye subscribe, comment, mashauri yake, kwa sababu watu wengine wakishaona kitu wanasema hiki kitu ni kizuri sana kabisa, lakini jaribu kufanya na hivi na hivi na hivi. Hiyo na chenyewe ni kitu kizuri sana, kwa sababu unakuta amefanya nini, amemshauri, kwa sababu Japhet angali kijana kidogo, angali mjana kidogo kabisa, sio Japhet lakini Apolina Japhet angali mdogo, anahitaji mashauri yenu, anahitaji support yenu, muendelee kumsupport kabisa.
Sio Japhet. Ndio.
Tunakushukuru sana kuwa nasi kwenye Kwizera 90 TV na uendelee kufuata vitu vya Kwizera 90 TV. Tuko na watu wengi wako wanakuja nyuma, wanakuja kuwafikisha vitu vyao, watumishi wa Mungu. Tena na comedy zinapatikana kwenye Kwizera 90 TV. Uendelea kusubscribe, comment na kushare. Na tukutakie usiku mwema, mchana mwema popote ulipo. Ngoja tumupe kabisa Apolina Japhet awaage, halafu tufunge kipindi chetu. Karibu Apolina Japhet, karibu.
Sawa, nashukuru sana wapendwa wasikilizaji ambao mlikuwa pamoja na sisi, mliotufuata kwenye kipindi hiki. Mungu awabariki sana, tunawapenda na tunawatakia mchana mwema. Yeah.
Kabisa, huyo alikuwa ni Apolina Japhet, alikuwa anawatakia usiku mwema, mchana mwema kupitia kufuatana na muda wako huko. Sijui kama uko Burundi, sijui uko Kongo, uko Kinshasa, sijui ni Uvira, sijui ni wapi, sijui ni Canada, sijui ni wapi, lakini amewatakia kila la heri kwenye huko. Na sisi kutoka Kwizera United TV tunawatakia usiku mwema au mchana mwema kufuatana kwenye huko. Tunasema bye na muendelee kufuata vipindi vyetu. Asante sana.